Amen. Amen. Thank you so much.
Amina. Asante sana.
Now, we want to pray for those of you that might be sick tonight.
Tungependa tuwaombee wote ambao huenda mna magonjwa jioni ya leo.
Or maybe you're oppressed in your life.
Labda una magandamizo ya kimagonjwa mwilini mwako.
Salvation encompasses three things.
Wokovu wajumuisha vitu vitatu.
Jesus came to save our souls,
Yesu alikuja kuokoa nafsi zetu,
but he also came to heal us
lakini vile vile alikuja kutuponya
and to set us free from all kinds of oppression.
na kutuweka huru kutokana na magandamizo ya namna yote.
Do we have anyone here that is sick?
Je, tuna yote hapa ambaye ni mgonjwa
Or maybe you have another need in your life.
ama unahitaji lolote lile maishani mwako?
We want to pray for you.
Tungependa tuombe pamoja na wewe.
Could you raise your hand?
Tafadhali nyosha tu mkono wako.
Jesus wants to touch you
Yesu angependa akuguze
and to minister to you specifically.
na akuhudumie kimaksusi wewe binafsi.
I'm going to ask Apostle Kanana
Taomba Apostle Kanana
to pray for you
awaombe
as Jesus ministers to you.
kama vile Yesu anavyoenda kuwahudumia.
Have faith in the same Jesus that have received.
Kuwa na imani. Huyo huyo Yesu uliyempokea.
We want to pray for you to receive a solution,
Tutaka tuombe ukapokea
and you must expect healing now.
majibu au suluhisho, na ni vema utarajie uponyaji.
It is not difficult. It is very simple.
Si jambo gumu, ni rahisi.
You just need to open your heart and receive.
Wahitaji tu kufungua moyo wako na upokee.
He will touch you immediately.
Upokee mguso wake hapo hapo.
Even if you have a problem of eyes, HIV,
Iwe una shida, changamoto ya macho au kuona, virusi vya ukimwi, upofu, usiwi au hali yoyote ile, Bwana anaenda kukusaidia.
deafness, whatever situation is going to save you. As the Reverend Sam said, raise your hand
Nyosha mikono yako
and I will pray.
nami nitaomba.
As I pray, you believe that you are receiving.
Ninapoomba, amini unapokea.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
you send your Son
ulimtuma mwanao
that bore our diseases
aliyebeba magonjwa yetu yote
and took our sickness,
na akachukua magonjwa yetu,
the sickness of the brother
magonjwa ya huyu ndugu na huyu dada ambaye yuko hapa.
and the sister that is around here. Now we speak healing.
Sasa twanena uponyaji, twanena uponyaji, twanena uponyaji, twanena ukombozi.
We speak healing. We speak healing. We speak deliverance. You devil of sickness, you devil of disease, we ordain you.
Wewe shetani wa magonjwa, wewe shetani wa maradhi, twakukemea.
I stand in agreement in the combined faith with your servant Dr.
Nasimama kwa makubaliano na imani ya mmoja na mtumishi wako Daktari Sam, kwa jina la Yesu,
Sami. In the name of Jesus, let the heal take place from your feet up to your head, every organ, every muscle, every area of your life.
wacha uponyaji ukatendeke kwa miguu yako hadi kwa kichwa chako, kila sehemu ya mwili wako, kila sehemu ya mwili wako, kila sehemu ya mwili wako.
Receive healing.
Pokea uponyaji, pokea ukombozi, pokea uponyaji, pokea ukombozi.
Receive deliverance. Receive healing. Receive deliverance. Be free.
Wekwa huru, wekwa huru.
Be free. You tumor disappear.
Uvimbe uondoke,
You tumor disappear.
uvimbe uondoke,
Any disease disappear now.
maradhi yote yaondoke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive it.
Pokea
See your sickness disappearing.
maradhi na magonjwa yote yaondoke,
Feel your pain going away.
kila uchungu uondoke.
And once you are healed,
Na ukishaponywa,
don't take long time. Just come and raise your hand and say, Jesus has healed me.
ukiwa umeponywa,
Those who have been healed, don't be ashamed.
unahisi umeponywa, utainua mkono wako juu, sema nimepona, nimepona.
Just come in front and let us know. If only you are healed,
Iwapo umeponywa, nyosha mkono wako utujulishe
you raise your hand and you let us know as you continue praying.
tunapoendelea kuomba.
You need to believe
Wahitaji kuamini
that is here to heal you,
ya kuwa yu hapa kukuponya,
is here to deliver you,
yu hapa kukukomboa,
is here to make you well.
yu hapa kukufanya mzima.
Check yourself.
Hebu
If you are fine, just come forward and say, Jesus has healed me. Check.
jichunguze sasa, na ukifanya kile ambacho ungeweza kufanya, jua kuwa Yesu amekuponya.
Try to do what you couldn't do.
Uje hapa mbele utupe ushuhuda huo, usiogope.
Are you there? Don't feel shy. Some of you, when you are healed,
Wengine wenyu mnapoponywa
you feel like, no, it is temporary healing.
unafikiria ni uponyaji tu wa muda mfupi.
It is not temporary healing.
Si wa muda mfupi.
Are you there? Is anybody with a testimony?
Je, uko kuna mtu unahisi umeponywa, umewekwa huru?
Check and come forward.
Jichunguze tu uje mbele.
Check and come forward.
Jichunguze uje mbele.
If you are well, just come forward. Raise your hand.
Iwapo unahisi umeponywa ugonjwa wote ule,
And the ushers, are you healed?
kuna mtu pale, kuna kijana pale,
Talk to the ushers here.
mnaweza zungumza na yeye.
Someone else? Is anybody healed?
Nani mwingine? Tuna dada yetu pale,
Please, we need to know.
twahitaji kujua
Those who have problem of eyes, put your hand in your eyes
wale ambao mmekuwa na shida, changamoto kwa macho, weka mkono wako katika macho yako
and believe
na uamini
that who made your eyes, who have formed the eyes, it is God Almighty.
ya kuwa yeye aliyetengeneza macho yako ni Bwana Mungu Mwenyezi.
As we speak, He will restore our eyesight.
Tunaponena tunarejesha macho.
Father, restore their eyes now.
Baba, rejesha macho yake sasa, wacha waone kabisa.
Let them see clearly. Devil of blindness, release this brother.
Pepo la kutoona, achilia ndugu huyu, achilia huyu dada kwa jina la Yesu.
Release this sister. In the name of Jesus. See, your ears get open now.
Ona,
In the name of Jesus.
masikio yako yakafunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Check. If you are healed, please just come forward.
Jichunguze. Kuna mtu hapa,
Yes, brother, sister. What's your name? Sorry? Winnie. What Jesus has done to you? Microphone, please, just to help the others also to connect to the faith. Yes?
When I came here, I had an headache, but now that you have prayed, I feel I'm okay.
Jesus has healed you. Celebrate the name of Jesus.
Amen. Amen.
Is anyone else, please?
huyo binti ameponywa. Alipokuja hapa alikuwa anaumwa na kichwa na amefanyika mzima.
Anyone else? More testimonies?
Je, tuna shuhuda zaidi?
Do we have more testimonies?
Tuna shuhuda zaidi?
Hello? We have. Please let us know. Help us to know. As you are hearing this testimony, connect yourself.
Unaposikia shuhuda hizi nawe jiunganishe.
Are you well? You have testimony? Those who have come forward, please.
Walio na shuhuda njoo tu hapa mbele. Unaweza kuja upande huu ama upande huu.
Dr. Sam was introduced to the living Jesus that does everything. Yes, let us know, brother. What's your name? Sorry?
Vincent,
Yes.
Nimekuwa hapa nikapigiwa simu, kuna kijana wetu mwenye ananifuata mara ya pili, alikuwa hospitalini, nimeambiwa amepona still.
that while we were here, his younger brother who is hospitalized, he was believing for him, and while we were praying, he received a call that the brother has been healed.
Yes. Yeah! Celebrate the name of Jesus.
Sherekea jina la Yesu.
Yeah! Dr. Sam was talking about the living Jesus, resurrected Jesus.
Daktari Sam, mhubiri wetu, ameongea kuhusu Yesu aliye hai.
Are you happy?
Je, una furaha Vincent?
Yes, muombe familia
Walk with Jesus.
Naam, tembea
hii.
Celebrate the name of Jesus.
na Yesu.
We have more testimonies here, please.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Je, tuna shuhuda zaidi hapa?
There will be rainfall of testimonies here.
Tuna shuhuda zaidi hapa.
I see breast cancer disappearing.
Naona saratani ya matiti ikitoweka.
I see bones disappearing. Check yourself.
Yahweh, Nilikuja nikiwa mgonjwa,
What?
I came here sick.
watu wananihurumia nikitembea.
Uh-huh.
I came here sick.
Yawe, sasa mimi nina nguvu ile ambayo sikuwa nayo, nimewekwa huru.
I feel I am healed. I can jump. I've been set free.
Yeah!
I came, my feet were not strong. I was feeling weak, but now I've received strength.
Let the weak say, I am strong.
Walio dhaifu waseme wana nguvu.
Celebrate the name of Jesus. Anyone else?
Nani mwingine?
Anyone else?
Nani mwingine?
Anyone else?
Nani mwingine?
See what God did.
Ona kile Bwana amefanya.
Is anybody else who is sick here?
Kuna mtu mwingine ambaye ni mgonjwa hapa?
Check yourself.
Hebu jichunguze.
Is anybody else who is sick here?
Je, yupo mtu mwingine?
Let me help you to do a gymnastic of faith.
Tukusaidie ufanye tendo la kiimani.
Do we have more?
Je, tunao zaidi?
Are you healed? Are you healed?
Umeponywa?
Okay.
Eh? Umeponywa? Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Celebrate the name of Jesus.
Ndio huyo hapa nyuma yako.
Mimi nilikuwa nimevunjika hapa, nimewekewa chuma. Kuna siku nasikianga uchungu, lakini leo nasikia hakuna uchungu.
I had a broken arm, and after prayers there is that pain that I've been feeling.
Yes?
It disappeared after prayers.
Celebrate the name of Jesus.
Makofi mazuri kwa Yesu. There is one more.
Yes.
Mimi nilikuwa nimeteguka hapa mkono lakini nimepona.
He also had a broken arm.
Speak loud. You had the broken arm.
Nilikuwa nimeteguka hapa, sasa nimepona.
He's healed.
You are healed. Yes! Celebrate the name of Jesus.
Sherehekea jina la Yesu.
Ha! Can you say that Jesus is good?
Je, mwaona kuwa Yesu ni mwema?
Is there anybody else who is sick?
Yupo mwingine ambaye amepokea uponyaji wake?
You want to go back with your disease and sickness?
Usirudi na magonjwa na maradhi yako.
Or you want to hand over to Jesus?
Mpe Yesu magonjwa hayo.
Who is sick?
Ni nani mgonjwa hapa?
Are you still sick?
Bado we mgonjwa?
Anybody else sick?
Nani mwingine bado ni mgonjwa?
Huh? Who is sick again?
Nani mwingine bado ni mgonjwa?
Raise your hand.
Nyosha mkono wako tu.
And to make a final prayer.
Nyosha mkono wako tu tuombe ombi.
We have it. We have testimony. It is a testimony.
Ni ushuhuda ama unataka kuombewa ama umepona?
It is a testimony. Come. Those who are sick, raise again your hand.
No, no. She wants prayers. They want prayers.
Listen to me,
Basi nisikilize.
my family.
Jamii yangu.
Doctor spoke about Jesus.
Daktari aliongea kuhusu Yesu.
Jesus means blessing, healing, deliverance, forgiveness.
Yesu amaanisha baraka, ukombozi, msamaha.
Do you understand?
Je, mwaelewa?
Believe that you are healed in his name.
Amini kuwa umeponywa kwa jina lake.
If you are still sick, raise your hand.
Iwapo bado ni mgonjwa, nyosha mkono wako juu.
Raise your hand.
Nyosha mkono wako juu.
And be willing to receive.
Na uwe tayari kupokea.
I will count until 7.
Nitahesabu 1 hadi 7.
You will be healed.
Utaponywa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7.
You are healed.
Umeponywa.
Check.
Hebu jichunguze sasa.
In Gusiland, there is no sickness, disease. So tomorrow, bring more people.
Kesho kawalete watu zaidi.
Bring blind, bring deaf, bring dumb.
Walete vipofu, walete visiwi, walete wasiozungumza,
Those who does not have Jesus, you must be laughing.
hata wale wasio na Yesu.
How? Ask Dr. Sam, he knows. Jesus can do that.
Yesu aweza fanya yote.
He has been doing it for his 20 years in the ministry. He's doing the God is using him doing that.
Ameifanya zaidi ya miaka 20. Yesu anamtumia kufanya hayo.
So bring all those who are oppressed.
Walete wote waliogandamizwa.
If you come tomorrow alone, it means that you don't love Jesus Christ.
Ukija kesho peke yako yamaanisha humpendi Yesu.
Do we have testimonies?
Njoo na mtu, mkaribishe mtu.
Testimonies?
Je, tunazo shuhuda?
Do we have a testimony? Is anybody healed? Is anybody ready? Is anybody healed? Who is healed now? There is one last testimony.
Shuhuda moja ya mwisho.
One last testimony. Do we have?
Shuhuda moja ya mwisho.
Yes. I'm Geoffrey. I've been having a chest pain for so long. Now that I've gotten a prayer and the pain has gone off.
Celebrate the name of Jesus.
Amekuwa na maumivu ya kifua kwa muda usio mfupi na ameombewa, uchungu huo umeondoka. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Celebrate the name of Jesus.
Thank you. Amen. Amen.
Amina, amina.
I'm going to pray for you.
Ningependa niwaombe,
And then next is Agape Band.
alafu Agape Band waje.
Father, in Jesus' name,
Baba, katika jina la Yesu,
we thank you for the ministry tonight.
twakushukuru kwa ajili ya huduma jioni ya leo.
As you are moving among us,
Unapozidi kutembea miongoni mwetu
all across Gusii land,
kote katika mji huu wa Gusii, twakuheshimu
we honor you as we have kicked off this mission.
kama vile tumevyoanzisha tume hii,
And as we move into the weekend,
na tunapoingia katika wikendi, ukainuliwe na ukatukuzwe kwa jina la Yesu.
may you be exalted and may you be glorified. In Jesus' name. Amen.